Sanaa ya uchoraji unawezaje kuitumia kuelezea hisia zako? Nirvana inakupeleka kwenye onyesho la sanaa bab kubwa Dar es Salaam. Kisha makofi na vigelegele, tuna bibi harusi mpya town. Jina lake ni Jacqueline Wolper, mwigizaji superstar Bongo. Lakini je, imekuwaje tena vazi la mchumba wake Rich Mitindo? Huku kwenye dhambi za fashion tunazungumzia umuhimu wa kuvaa nguo za saizi yako ati. Hapo sasa.
Sanaa ni nini? Sanaa ni namna ambayo mtu anaweza kuelezea mawazo yake katika namna tofauti kabisa. Uzuri wake ni kwamba mtu anaweza kutafsiri kwa namna yake bila kuwa na limitation yoyote, bila kuwa na mipaka yoyote. Mambo vipi? Mimi ni Deogratius Katama. Hii ni Nirvana ambapo unakuwa nakupa mambo mbalimbali yanayohusiana na mitindo, yanayohusiana na style za maisha au sanaa, yani art. Leo nipo hapa Golden Tulip, Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo nimekuja kuona kazi za sanaa pamoja na wapenda sanaa wengine maridadi kabisa kwenye usiku huu ambao tunaona kazi za msanii kutoka za msanii ambaye ameziita World of Wonders. Huyu anaitwa Elisa Zorzi ambaye yeye ni anatoka bara Ulaya na anatumia sanaa na uelewa wake wa sanaa kutoka Ulaya na Afrika katika kuleta kazi nzuri kabisa. Karibu sana.
Ni usiku mwanana wa sanaa hapa Golden Tulip Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Kuja kushuhudia kazi za msanii wa uchoraji Elisa Zorzi. Huyu ni mchoraji ambaye ana asili ya nchini Italia na baada ya kusafiri sehemu mbalimbali duniani hatimaye kufikia Tanzania, anatumia mhamasisho wake huo kuonyesha umaridadi wa dunia na sehemu mbalimbali na utofauti wa mchangamano wa kimawazo. Karibu sana. Wageni wametokelezea kweli kweli, tena kwa wingi na kupendeza kweli kweli. Nazunguka kwa ajili ya kuangalia na kufanya ziara ya kazi mbalimbali za uchoraji wake Elizabeth Zorzi. Kwanza kulikuwa na hii michoro ambayo ilikuwa na mchanganyiko wa rangi tofauti tofauti. Kitu tofauti sana kwenye michoro hii ni kwamba sio tu canvas ya kawaida, lakini pia ilikuwa na mng'ao wa tofauti hivi ambao ulifanya kuonekana michoro hii kuwa maridadi kabisa. Pia ilikuwa ni mikubwa na yenye kupendeza. Hii inaweza kufaa kama ni sebuleni, chumbani au kuta wowote ambao una nafasi ya kutosha.
Kukawa na michoro mingine ambayo hii ilikuwa na mchanganyiko wa rangi nyeupe na nyeusi, style inafahamika kama monochrome.
Well, na sasa nakutanisha na mrembo mwanamama Elisa Zorzi ambaye yeye anatoka nchini Italia na amekuja hapa nchini Tanzania akifanya kazi pamoja na kazi za sanaa vile vile. Nataka kufahamu juu ya style yake, nataka kufahamu juu ya asili yake na kadhalika. Hello.
Hello.
Buongiorno.
Buongiorno.
What do I say? Just buongiorno, buongiorno, yeah?
Fantastico.
Fantastica. Elisa, tell us a little bit about yourself. It's a beautiful, beautiful night here, by the way. Yeah?
Thank you.
Yeah.
Karibuni.
Asante sana. Asante sana.
Thank you.
So you're originally from Italy, and now you're working here in Dar es Salaam. And today you've put this beautiful spectacle of a show, of an art show called World of Wonders. Wow, congratulations. What is the whole inspiration behind it?
It's a collection of 17 pieces.
Bibi Elizabeth Zorzi anasema leo anaonyesha kazi 17 za uchoraji hapa Golden Tulip Masaki. Akisema kazi hizi zipo kwenye makundi mawili. Kuna zile ambazo ni kubwa, zenye rangi za mchanganyiko na zenye kung'aa kama hizi, na hizi pia ambazo ni za kutumia rangi nyeupe na nyeusi tu. Elizabeth Zorzi anaendelea kusema kwamba staili ya kazi zote hizi ni abstract, yaani humwacha mtu atafsiri maana ya picha hizi kwa uelewa wake mwenyewe. Usiku huu pia ulitumbuiza na mwimbaji Chi hapa akiimba kibao cha Feeling Good kutoka kwake Michael Bublé. Vinanda vinaendelea kurindima hapa Golden Tulip kuleta mandhari ya umaridadi kabisa. Na huyo ndio Elizabeth Zorzi, mchoraji mwanamama kutoka nchini Italia anayefanya kazi hapa Dar es Salaam, Tanzania kwa hivi siku hizi, kwenye onyesho lake la picha za uchoraji alizozipa jina World of Wonders, yaani dunia ya maajabu.
Niambie, umeonaje usiku huu wa kushuhudia kazi za msanii Eliza Zorzi katika onyesho lililopewa jina World of Wonders? Je, umehamasika na michoro hii na unadhani ingependeza sehemu gani nyumbani kwako zaidi? Well, usiondoke. Baada ya mapumziko, superstar wa uigizaji Jacqueline Wolper atakuwa hapa pamoja na mchumba wake Rich Mitindo au Baba P kwenye kuangalia shughuli yao ya kuchumbiana. Karibu.